Lakini mwisho wa siku Paulo alisurvive. Kama mtoto wa mchungaji alikufa na sumu, kuna mambo mawili makubwa. Iza hakufa na sumu, ama alikufa na sumu ila walikuwa hawako vizuri na Mungu. Hapo tukubaliane. Kama mtoto wa mchungaji Mbarikiwa alikufa kwa sumu, basi tukubali mchungaji Mbarikiwa hakuwa vizuri na Mungu, ama mtoto mwenyewe hakuwa vizuri na Mungu. Lakini kama akufa na sumu, basi ni mapenzi ya Mungu, tuyaache aende hivyo. Lakini kutaka utuzuge sisi hapa, sumu ilimuua mtoto, sumu amna, Mkristo hafagi na sumu. Ya mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nina imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Binafsi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wema wake. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya ukuu wake mwingi ambao anazidi kufanya kwa ajili ya maisha yangu, na najua naendelea kuishi mpaka leo ni kwa neema yake mwenyewe na kwa mapenzi yake mwenyewe na kwa malengo yake mwenyewe. Wapo wengi ambao walitamani kufika hapa tulipofika sisi, lakini haikuwezekana kwa sababu Mungu hakupenda wafike. Na yote katika yote, ni vema sana kila ukiamka umshukuru Mungu kwa ajili ya yote ambayo anazidi kuyafanya kwa ajili ya maisha yako. Leo nataka nije niongee jambo moja ambalo niliahidi tangu mchana kwamba nitakuja kulizungumzia, na jambo lenyewe ni kwamba title inasema kwamba hivi mtoto wa mchungaji Mbarikiwa alikuwa ni mtoto wa dhahabu? Najua ni lugha mbaya na najua kuna watu mnajisikia vibaya anapozungumzwa ambaye ashafariki, lakini baba yake ndo ambaye anayatibua na anapenda yaendelee kuzungumzwa kwa sababu zisizokuwa na maana kabisa. Lakini yote katika yote, alimadamu atutukani aliyefariki, alimadamu atukashfu aliyefariki, basi mimi nadhani yaweze ikawa picha nzuri zaidi kama baba yake anavyotaka mtoto wake kutolewa mifano ya mengi ambayo yalizungumzwa mabaya ama yalitendeka mabaya hata na mazuri. Na kwa nyie ambao pengine mnaweza mkasema hapana, ni vibaya kuzungumza mtu ambaye ameshakufa, nataka nikwambie kama unaisoma hii Biblia, basi wewe na mimi hakuna utofauti, kwa sababu ukimsoma Petro humu ashakufa, ukimsoma Paulo humu ameshakufa, ukimsoma Ibrahim humu ameshakufa. Kwa hiyo kama kuzungumza mtu ambaye ameshatuacha hatunaye tena ni dhambi ama ni vibaya ama ni kukosa ubinadamu, basi wahubiri wote wanaotumia Biblia na Korani na wenyewe pia wamekosa ubinadamu. Tatizo sio kuongea aliyekufa, tatizo unamuongea aliyekufa, unaongea mabaya ama mema ya aliyokufa kwa malengo gani? Sasa leo nataka nichambue wokovu, sio wokovu mtoto, nasema wokovu wa kule kumwamini Mungu, kumwamini Yesu na maisha ya Kikristo na maisha ya kufa ya mtu aliyeokoka, alafu na kulogwa ama kupewa sumu kwa aliyeokoka. Naomba nijenge msingi wangu kwa kusema hivi: hakuna mwanadamu ambaye aliwahi kuishi milele chini ya hili jua. Yaani hakuna mwanadamu ambaye unaweza ukanitolea mfano ambaye aliishi miaka zaidi ya 1200 ama 1020. Wengine wengi utatoa mifano haswa kwenye kitabu cha Mwanzo 5 pale Ndio kizazi ambacho waliishi miaka mingi sana, kuta 930, wengine walifika hata 970 hivyo. Lakini kwenye kizazi chetu hiki, baada ya lugha ya Mungu ya mwisho utakuwa miaka 120. Ni wachache sana walivuka hapo, na wenyewe pia ilibidi waishi maisha masafi sana. Lakini baadaye kutoka hapo hakuna mwanadamu aliyeishi miaka 200. Kwa hiyo kwa ufupi, kizazi kimoja ama cha pili lazima mwanadamu afe. Huwezi ukaishi kwenye vizazi vitatu. Kwa hiyo wanadamu sisi ni wakufa. Na ninaposema kufa, nasema kwa habari ya miili yetu kufa. Naomba tufahamu ya kwamba sisi wanadamu sisi hatuurithi umilele hapa kwenye hii nchi ama tukiwa na miili hii. Hapana. Naongea haya kwa sababu ya huzuni ya mchungaji Mbarikiwa kwa ajili ya mwanaye. Yaani ni kana kwamba wengine wote waliyefisha, walifisha panya, walifisha mbuzi, hawakufisha watu. Kwamba yeye ndo wa kwanza kufisha. Ndio maana anapambana kwamba iaminiwe damu ya mwanaye ni kama damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu zote ziwe kumweka Tanzania, kufa ama kuuawa, ya mwanaye ni moja kati ya damu ambayo ni ya thamani sana. Tukioji maswali ya kawaida ya ufahamu, kwa sababu mwanaye alifanya nini? Ni mengi madogo alifanya, ongera kwa ajili ya hayo. Lakini tuongee kwanza mwanadamu na kufa. Nifungue kwanza hii Biblia, kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 19. Biblia inasema, kwa jasho lako, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudi ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe na mavumbini utarudi. Hii ni kauli ya Mungu ambayo hajawahi kuleta na kuitengua, kusema kwamba nilisema mtakufa, sasa hivi nimetengua. Biblia inasema hivi, kwa sababu kwa njia ya mtu mmoja dhambi iliingia duniani, na baada ya dhambi hiyo mauti ikaingia kwenye jumuiya yote ya wanadamu. Sasa sisi ni wakufa kwa sababu ya tulivyokosea. Na ubaya na uzuri ni kwamba Mungu hajawekea watu specific age ya kufa kwa wenyewe. Hakuna umri ulio maalum kwamba utakufa na huu. Kwa muda wowote waweza ukafa. Kwa muda wowote waweza ukaondoka duniani. Kwa hiyo fika mahali ufahamu hivi, sisi tumewekewa mipaka, kuna limitation, kuna mahali ambapo hatuwezi kuvuka. Alimadamu Mungu ameamua, sisi ni wakufa. Naongea na kikosi kazi, naongea na mchungaji Mbarikiwa, na naongea na watu wote wenye akili potovu na mbaya kwa ajili ya hilo. Moja kati ya kitu ambacho tunaomba tufahamu ni juu ya uwezo wa mwanadamu awaye yote ni kumwondoa mtu duniani. Mpaka umemwona mtu anakufa, yaani mpaka umemwona mtu amekufa, mimi nakwambia mkono wa Mungu umo ndani yake, ama ruksa ya Mungu iko ndani yake. Narudia tena, mpaka umeona mtu amekufa, wewe jua tu ruksa ya Mungu iko ndani yake.
Gwajima alikuja kumdanganya Mbarikiwa kwamba mtoto alipewa sumu kwa mazingira ambayo aliyazungumza yeye. Lakini jambo ambalo naomba mfahamu, nitafafanua hapa kwamba Mkristo na sumu ama Mkristo na uchawi vinatembeaje. Nimesema sisi ni wakufa, na kwa sababu ya kufiwa isije ikawa sababu ya kutaka kumchafua karibia kila mtu. Hapana. Afu ukiambiwa kwamba unapotea, hapana, wivu, machawa, sijui nini. Hamna, kutukana bado sio suluhisho. Kutukana bado sio suluhisho. Kuna mambo kama mawili matatu ambayo naweza nikayafunua. Sijajua pasta anaweza akafichia uso wake wapi, sijajua. Na ninaishi akiendelea nitakuja kufunua. Ninahisi kuna mambo mawili matatu ambayo yatakuja kuonesha wazi kifo cha mtoto kimetoka wapi. Nitakuja nifafanue hilo jambo siku moja. Hipo. Bado naongea sababu za kawaida tu za juu ambazo yeyote mwenye kuwa na ufahamu na akili utanielewa. Lakini nikiona mambo yanazidi kuwa mengi, nitakuja nifafanue kwa nini mtoto alikufa. Unajua Mungu ni Mungu wa kanuni sana. Mungu huwezi ukafanya ujinga ukadhani kwamba atakuacha salama. Hapana, Mungu sio huyo. Pamoja ulitembea naye, pamoja alikuongoza, ila huwezi ukafanya mambo ya hovyo na ukadhani kwamba utakuwa salama kwa kufanya mambo ya hovyo. Sasa nisome kitabu cha Ayubu. Ayubu sura yake ni ngapi hapa? Ayubu sura yake ni ya 14 na mstari wa 5. Anasema, kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Anasema kwa kuwa siku zake zimehesabiwa na mipaka yake. Yaani kuna mipaka ambayo hatuwezi tukapita. Vyote anavyo Mungu. Kwa tumewekewa mipaka na nani? Na Mungu, sio mwanadamu. Ndio maana kuna watu akina sisi, kuna maisha mengi ya ovyo. Hizo ambazo mnaita sumu ziliuana. Sisi mbona tulizikula? Tukazinyamba tu, tukaenda tu chooni tukanyamba mavi, sumu zikatoka hizo. Mbona tulizitapika tu sumu hizo? Okay. Mnasema nini? Ajali. Mbona sisi tulizipona ajali? Hatujisifu kwa kupona. Ninachotaka kuongea ni wakati tulioamriwa ulikuwa bado haujafika. Sasa kama mtumishi wokovu wakati wake ulifika, ulifika. Mtoto amepewa sumu. Aya, nitakuja hapa nifafanue sumu, hata kama alipewa sumu kama mnavyosema nyie, ila mimi ninachojua mimi ni ajali ndio iliua mtoto. Mlikaa na mtoto nyumbani, hamkumpeleka mapema hospitalini. Mtoto akakaa tu nyumbani, mnasema eti mlikuwa mnamwombea. Hata sasa klipu zipo ambazo mnasema eti mlikuwa mnamwombea. Pumzi inakata, mkutaka kumpeleka hospitalini kwa sababu ya mnazozijua nyie. Sawa, mtoto amezidiwa, mnampeleka hospitalini, anakwenda kufa. Huyo mtoto mnawezaje kusema ni serikali imeua? Mimi sitetei serikali, wala mimi sio Mtanzania kwa msiojua, ila mimi ni mtu wa Mungu. Sitaki nimuone mtu mwingine akae yani kwa ajili ya ukali wake wa ajabu ajabu akae anawamiliki watu wengine kimabavu, kiujinga. Sitaki nione hivyo. Sasa Biblia imesema kwa kuwa siku zake zimeamriwa. Sikia, kwa kuwa siku zake zimeamriwa na nani? Na Mungu, sio mtu. Ndio maana mtu anaweza akakupiga mpaka risasi na ukazidi kusurvive. Wangapi wamepona kwenye hatari nyingi? Watoto wangapi wamepona? Mbona waliendelea kuishi?
Hesabu ya miezi yake unayo wewe, na nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Hesabu ya miaka na miezi ya mtu anayo Mungu, na siku zake anazo Mungu. Mimi hivi kalenda yangu ipo tangu mwanzo. Hata wewe mchungaji Mbarikiwa, kalenda yako iko tangu mwanzo. Si ushuhuda wako ulisema ulikuwa umeshakufa mwaka 2000? Kwani sasa ulirudi? Kalenda ilikuwa bado. Kuna baadhi ya vitu ambavyo Mungu anapendaga vikupitie ionekane kama ulikuwa wakufa hapo, lakini ilikuwa bado, ila alitaka akufundishe jambo kwa ajili ya mwendo mbaya uliokuwa anaenda nao. Ila kalenda yenyewe ikifika kabisa uwaga hakuna cha kupitisha. Sasa kama wakati wa mtumishi wokovu ulifika ikabidi aondoke, shida ni nini mchungaji kupigia watu kelele za ajabu ajabu? Okay, kwa sisi wote ambao tushawahi kufiwa na kaka zetu tuanze kusema waliua kaka zetu kwa sababu tunahubiri injili ya haki kweli? Amna. Mengine ukizidi kufanya unavyofanya ndio maana inatafsirika kwamba una kiburi. Sasa nianze kwenye pointi ya kwanza. Kwanza ni kabla sijaendelea nioneshe vifo vya watu wa Mungu. Vifo vya watu wa Mungu ni vitatu. Kifo cha kwanza cha watu wa Mungu ni mateso. Naposema mateso sio ya kupewa sumu ama kulogwa corona ama kulogwa Ebola nini, hamna. Mtu wa Mungu waga alogwi. Vifo vya kwanza vya watu wa Mungu ni mateso. Mateso naposema nasema mapanga nini, visu, kunyongwa, vitu kadha wa kadha, vitu kama hivyo. Jambo la pili, vifo vya watu wa Mungu ni pale ambapo yeye anaishi maisha matakatifu, ameishia mwisho, amepata ugonjwa ambao utakaomuondoa, kama akina Samueli, akina Elisha, wote walipata magonjwa mwishoni ambayo yaliwaondoa, akina Yohana mzee. Lakini kifo cha mwisho ni kifo cha kupaa, kwa sababu tunachoita kufa ni kuondoka duniani, kutokuwepo katika dunia, lakini mwanadamu mwenyewe hafi. Kwa hiyo kule kuhamishwa tunaita si kuhamishwa, kuna aina tatu. Mengine yote ya sumu sijui yametoka wapi na sijui ni ulokole gani. Narudia tena, kusema aliyeokoka amekufa na sumu sijui yametoka wapi na sijui ni ulokole gani. Sikiliza maandiko haya. Unasema ama hapa naongea kwa wote, hata kwa ambao mnasema amelogwa, amefanywa hivi. Kuna mambo mawili, kulogwa na kupewa sumu, vyote vinafanana. Sasa ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Hesabu 23:23, hapa naongelea kwanza, pointi ya kwanza ni kulogwa. Je, mtu wa Mungu kulogwa? Sikia Hesabu 23:23. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitanenwa, na ni mambo gani aliyoyatenda Mungu? Anasema hakika hapana uchawi wala uganga juu ya Israeli. Israeli sio mtu, Israeli ni mtu anayemwamini Mungu. Kwa hiyo hakuna uchawi wala uganga juu ya yeyote aaminie. Na kama ukibisha, toa mfano wa yeyote ambaye alilogwa kwenye Biblia. Sasa nyewe mnasema unalogwa, hey, shetani amenionea, na huko unajiita kwamba umeokoka. Jambo lingine, sumu. Hapa nataka nizame sana, kwa sababu mchungaji anasema kwamba mtoto wake alipewa sumu, kwamba mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa alisema mwenyewe kwamba yeye ndo aliua mtoto. Mimi hata lugha yenyewe sijawahi kuisikia. Lakini Watanzania najua mna sifa moja ya uongeaji mwingi. Kwanza naomba ufahamu hivi. Naomba pastor ufahamu hivi. Maisha ya wokovu yana pande mbili. Maisha ya mwanadamu yana pande mbili. Kuna private life na kuna maisha hayo ya watu wote ambao ni maisha ya wokovu. Na zipo kesi ambazo unaweza ukafanya wewe mwenyewe usiwahusishe wengine, na zingine ukalazimika kuwahusisha wengine. Lakini sasa weza kwako kila kesi lazima wengine wote waingie, inakuwa sio hivyo. Sasa twende kwa habari ya sumu.
Kwenye kitabu cha Marko 16:18 anasema hivi. Nataka tu nioneshe mambo fulani gisi imani unaanza kuipeleka kuwa potovu. Kitabu cha Marko sura yake ya 16 mstari wa 18 anasema, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha akitawadhuru kabisa. Naishia tu hapo, sitamalizia hata mstari. Hata wakinywa kitu cha kufisha akitawadhuru kabisa. Mifano iliyo hai ni kwamba wana wa manabii kuna wakati walikwenda kuchoma vimboga mboga ambavyo vilikuwa na sumu. Walipotizama tu wakasema hamna mtu wa Mungu, mauti imo chunguni, kwenye Wafalme wa Pili 4 pale. Baadaye Elisha akasema hamna, leteni hapa. Akachukua tu unga fulani akatia mle ndani, ile sumu yote ikanyonywa. Mfano mzuri ni Paulo. Paulo nyoka akamzonga, watu wakazani kwamba atakufa, kwenye Matendo ya Mitume mwisho kabisa 10:27. Lakini mwisho wa siku Paulo alisurvive. Kama mtoto wa mchungaji alikufa na sumu, kuna mambo mawili makubwa. Iza hakufa na sumu, ama alikufa na sumu ila walikuwa hawako vizuri na Mungu. Hapo tukubaliane. Kama mtoto wa mchungaji Mbarikiwa alikufa kwa sumu, basi tukubali mchungaji Mbarikiwa hakuwa vizuri na Mungu, ama mtoto mwenyewe hakuwa vizuri na Mungu. Lakini kama akufa na sumu, basi ni mapenzi ya Mungu, tuyaache aende hivyo. Lakini kutaka utuzuge sisi hapa, sumu ilimuua mtoto, sumu amna. Mkristo hafagi na sumu. Mkristo hafagi na sumu. Sasa hayo ndio unakuwa unasumbua watu. Mamangu mzazi alimuua mtoto wangu. Hey, waliua mtoto wangu. Ramsi aliua. Mtoto atakufa na wangapi? Pastor, wokovu sio wewe uliouanza. Kuna watu wako mbele. Kanuni ni hii hapa, hii. Hii hapa. Na kama kulikuwepo na shida ya kusema waliua mtoto, sawa. Kwa nini usifuate kwa kanuni ambayo ilitakiwa kufuatwa? Kwa hiyo nafikiri ukistaki hapa mtandaoni ndio nani atakutetea? Pointi ambayo nataka hapa tu niongee, nataka nioneshe huu upotovu ulipoanzia. Jambo lingine nimeshakuonesha hapo, hakuna ambaye ameokoka anayekufaga na sumu. Ndio maana mimi nasema wokovu alikufa ni mapenzi ya Mungu. Na kuna vitu viwili tu, ama ye mchungaji mwenyewe hakuwa vizuri na Mungu, ama mtoto alikufa kwa mapenzi ya Mungu. Ajali walioifanya hawakuwahi kumpeleka mtoto hospitalini. Mimi nina audio za mtu wa kikosi kazi pale ambaye alisema hayo. Sasa yote hayo, mbona tuko na mengi pastor? Wangapi walikula sumu wakaendelea kusurvive? Na pia serikali kama target yao ilikuwa kumuua mchungaji, alafu waje waue mtoto, walifanya hesabu za kipumbavu sana. Lakini ikumbukwe ya kwamba serikali wakiamua kuua mtu ni jambo jepesi sana. Kama akina Yesu waliwapangia tu vitu vya ajabu ajabu na wakafa. Sasa nyie akina Mbarikiwa sijajua. Kwa hiyo tuendelee, lakini tufahamu mengi tunayoyaongea yatatuingiza hukumuni, kwa sababu tunaongea tu ni uchungu wa moyo. Nimalize kwa kusema hivi, kuna misimamo ambayo unaweza ukaona wewe uko sahihi wakati umeshakosea, na hii ndio hatari ya kujiona wewe ni bora kuliko wengine, kwa sababu karibia kila unachoongea wewe uko sahihi. Uongee matope ya kila aina, uko sahihi, alafu bado unajiita mwenye haki. Pamoja na mauongo yote ambayo ulisema huku nyuma, bado wewe unajiita mwenye haki. Mimi nataka nikwambie, ipo athara kubwa Ya kujiona mwenye haki machoni pako mwenyewe. Fika mahali uangalie, jaribu kupiga jicho pembeni, wa nje ya kikosi kazi, ni nani anayeuona utakatifu wako? Jaribu kuangalia na kufikiria nje na kikosi kazi, ni nani aliyeiona haki yako ama anayeiona haki yako, tofauti na watoto unaowalea ambao umewafundisha pia ukatili wengi wao. Mimi nataka nikwambie, wewe huna mbingu yako. Hakuna aliye na mbingu yake. Mbingu ni mbingu za Mungu, na Mungu ameacha kanuni. Ni jambo la huzuni sana kuona ulivyotembea na Mungu uje umalize hivi. Ni jambo la fedheha sana. Na unajaribu kuwaaminisha watu kwamba ufe ama uachwe ni kwa ajili ya haki yako. Ukiachwa ni kwa ajili ya huruma, na ukifa utakufa kwa ajili ya ujinga. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.